Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kiunganishi cha mtandao kwenye PS5 yako, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali. Hakikisha umepata tatizo lililosababisha uhitaji wa kubadilisha kiunganishi hiki. Unaweza kutumia vifaa vya kupima mtandao ili kuthibitisha kuwa tatizo linahusiana na kiunganishi cha mtandao. Pia, angalia kama PS5 yako inahitaji kusasishwa ili kuhakikisha utendaji bora. Hatua ya kwanza ni kuandaa vifaa vyako. Unahitaji kiunganishi kipya cha mtandao, metaliki ya kupunguza joto, zana za ufungaji kama vile screwdriver na pliers, mtu wa kukusaidia kama unahitaji. Baada ya kuwa na vifaa vyako, unahitaji kufungua PS5 yako. Hakikisha umep vifaa vyote kabla ya kuanza. Tumia screwdriver kufungua sehemu za nyuma za PS5 yako. Fanya hivyo kwa uangalifu ili usiharibu sehemu yoyote. Mara tu PS5 yako itakapokuwa wazi, tafuta kiunganishi cha mtandao. Utaona inavyoonekana na jinsi ilivyowekwa. Kutoa kiunganishi hiki ni rahisi, tu bonyeza klipu na ukiondoe. Sasa chukua kiunganishi kipya na uweke kwa nafasi yake. Hakikisha umeweka vizuri ili iungane kwa urahisi. Ukishafanya hivyo, unaweza kuendelea na hatua ya pili ambayo ni kumwaga metaliki. Metaliki inatumika kusaidia kupunguza joto la vifaa vyako. Bonyeza kidogo cha metaliki kwenye eneo lililo karibu na processor ya PS5. Hakikisha unatumia kiasi kidogo na usiingize kwenye sehemu nyingine. Hii itasaidia teknolojia yako kudumisha joto la kiwango kinachofaa. Baada ya kumwaga metaliki, chukua muda wa kuangalia uhusiano wote. Hakikisha kila kitu kimeunganishwa vizuri na hakuna sehemu iliyobaki wazi. Sasa weka kifuniko cha PS5 yako na uanzishe tena. Angalia kama tatizo lililokuwepo awali limeondolewa. Ikiwa bado unakutana na matatizo, fikiria kuwasiliana na mtaalamu. Kumbuka, ikiwa hujisikii kujaribu hii mwenyewe, kuna huduma ya kuchukua nyumbani inayopatikana ambapo wataalamu watakuja nyumbani kwako na kufanya ukarabati. Bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kufanya utafiti kabla ya kuamua. Mwisho, hakikisha unatumia vifaa vyako vya PS5 kwa njia sahihi ili kuzuia matatizo ya baadaye. Ukarabati wa mara kwa mara unaweza kusaidia kudumisha utendaji mzuri wa kifaa chako. Kumbuka pia, kuwa na vifaa vya ziada na kuwa na uelewa wa msingi wa umeme kunaweza kusaidia katika mchakato huu. Kwa hivyo, sasa unajua jinsi ya kubadilisha kiunganishi cha mtandao na kumwaga metaliki kwenye PS5 yako. Kumbuka kuwa na subira na kuwa makini unapofanya kazi hii. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.